Wewe nisikize babu, hebu sikia, amua tulia simu.
Wewe mbona ngoja ngoja, hebu achia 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 achia.
Babu, utatafuta kesi ya babu. Ngoja tulia kwanza.
Mbona kama anataka kwenda kuchimba mchanga huyu?
Ngoja kwanza babu.
Mbona hatukuelewi?
Hebu mpaka hebu okay kwanza. Mbona mtuelewa babu ndugu yangu, leo kesi nyingine hapa. Wewe hujapona.
Wewe babu.
Ah.
Wewe mtu mwenyewe hujapona.
Hebu choka. Kaa basi tulia taratibu.
Njoo njoo. Njoo. Kaa hapa, kalia goti, kalia goti.
Taratibu, shuka shuka. Unampakata?
Na mpaka.
Naam dadangu, nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Ni kweli kaka, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji unisaidie.
Ni jambo gani hilo dadangu ambalo unahitaji msaada kutoka kwangu? Na mbona unalia kiasi hicho? Ni kitu gani kinachokuliza?
Hivi unavyoniona, natoka kwa shemeji yako wa babu, baada ya kumueleza kila kitu kuhusiana na ujauzito wangu kwamba si wa kwake, lakini bado hataki kunisikia wala kunielewa. Pia isitoshe hata msamaha wangu hauhitaji. Naomba unisaidie kaka.
Mbona unaniweka njia panda? Kwa unataka kuniambia huo ujauzito haukuwa wa babu? Na umeshamueleza kila kitu wa babu kwamba huo ujauzito kuwa sio wa kwake?
Ndiyo kaka, mimba sio ya babu.
Ni mtihani mkubwa sana dadangu ambao umeupata. Lakini nikusikitikie kwa kukupa pole na kukupa faraja. Wewe bado dadangu, utabaki kuwa dadangu, na kwa yaliyokukuta sio mwisho wa maisha. Ushauri wangu tu, jaribu kumtafuta baba wa ujauzito huo na ukae naye uweze kuzungumza naye.
Kaka, wewe ndo mtu wangu wa karibu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo mboni yangu. Kaka, unamwelewa vizuri ya babu. Kaka, nahitaji ukaniombee msamaha, nahitaji ukambembeleze ya babu ili mradi niwe naye kaka. Nakuomba kakaangu nisaidie, sina kimbilio jingine zaidi yako.
Dadangu, huo ubaya, huo ubaya, tena ubaya huo dadangu, la ubani tayari limeshavunda dadangu, limeshavunda kwako, lisije likavunda na kwangu dadangu. Palipobakia ni kukubali na matokeo tu, na kukubali na hali halisi kwamba imeshakuwa hivyo. Kubali tu. Mimi swala la kwenda kumfuata babu ni kuombe msamaha kwa haya eti yaliyojitokeza ni sawa sawa na kuhamisha ubaya kwangu dadangu. Hebu fikiria mimi kwenye kijiji hiki watu watanichukuliaje? Eti wa udongo mimi, kakake na Rahma, nitakuwa katika fungu lipi? Na mimi binafsi siwezi kuliingilia hilo. Unafikiri mimi kama nitamfuata babu nitaonekana mjinga kiasi gani dada?
Sawa kaka, nashukuru, nashukuru kwa ushauri wako, asante.
Sawa. Mimi nakutakia kila laheri na namuomba Mungu amjalie huyo mjomba aje duniani. Ila kubali matokeo na kubali hali halisi, kwa sababu haya yote chanzo ni wewe. Wewe ndio umeyataka yote haya dadangu. Kama sio wewe wala yasingetokea haya.
Mume wangu, mume wangu.
Naam, mke wangu.
Oh.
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 Najma mpenzi wangu, sasa hivi tu nimetoka ushanimisi.
Kwa nini unaenda?
Naenda shamba.
Tangu lini mwanashamba akasahau mali yake?
Unajua tena uzee mke wangu. Asante sana kwa kunikumbusha.
Sawa mume wangu. Ila nakuomba mume wangu, unapoenda shamba usichelewe kurudi. Maana nina habari njema na wewe.
Nipo kwa ajili yako. Na nafanya kila kitu katika dunia hii kwa ajili ya wewe. Ama hakika mimi nakupenda sana mke wangu. Nitatii wito wako. Mapema sana nitarudia nyumbani.
Nashukuru kusikia hivi mume wangu. Na nashukuru nimepata mume msikivu, muelewa na anayenitii pia. Nashukuru mume wangu.
Asante kwa kunipenda.
Ila nakuomba tu usichelewe kurudi.
Mimi na wewe penzi letu ni mithili ya kasuku wanaoishi kwenye mti mzuri. Dume linapotoka jioni lazima lirejee. Kwa hiyo nitarudi tu macheo mke wangu. Nipo kwa ajili yako.
Kazi njema.
Bye.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo mambo mubashara, hata tabasamu inaonekana.
Ha? Ni kweli kabisa.
Ndio.
Unajua hakuna jambo zuri kama ndoa.
Sawa sawa.
Ndoa haimkatai mtu bwana. Wewe mwenyewe tu uweze kuitunza.
Ila ni kweli, ila mimi nasikitika sehemu moja tu ndugu yangu. Hivi kweli tukio kubwa kama la ndoa, wewe unaenda kuoa ndugu yangu wa karibu kabisa. Kweli kabisa unashindwa hata kunishirikisha mimi ndugu yako. Kuniambia jamani mimi nataka nifanye jambo hili. Hapo kidogo, yaani hapo kidogo mimi nimefikia kwa kweli, kiukweli kabisa moyo wangu umeghadhabika.
Hapana. Wewe si unajua situation zilizotokea hapa kati na matatizo yaliyonikuta. Kwa hiyo swala hili la ndoa kwangu limekuja ghafla tu. Na kutokana ndoa ni wajibu, nikaona bora nitimize tu hiyo sunna.
Sawa, ila moyo yote kwa yote mimi nikupongeze sana kwa hatua uliofikia, kwa sababu ni hatua muhimu sana kama kijana. Na ndio maana hata vitabu vya Mungu vinahamasisha ndoa. Yaani watu waoane kuliko leo huko na huyu kesho na huyu, inaonekana ni zinaa ambayo mnaifanya. Na mtu yeyote anayefanya zinaa hayupo karibu na Mungu. Sasa nyinyi sasa hivi mpo karibu na Mungu.
Asante sana, lakini ndugu yangu wewe unaoa lini?
Mimi bado kidogo.
Ushaanza mambo yako.
Hamna, sema unajua mambo kila kitu kiende sawa bwana.
Sema ndugu yangu, kama utagombea ujumbe, hiyo nafasi itakupendeza sana.
Mimi sio kweli.
Itakupendeza sana hiyo nafasi.
Sema nitajaribu.
Haya bwana.
Ila mchelewi nyewe kusema bwana gombea ujumbe. Alafu
Pole mume wangu.
Asante sana. Mimi tayari nimeshapoa. Lakini kibarua cha leo pale shamba kilikuwa kikubwa iko mke wangu.
Naliona maana hata jembe lenyewe limetaradadi.
Lakini mke wangu, unaona nimerudi mbio mbio. Yote ni kwa sababu ya kutaka kujua ujue. Umeniambia kwamba kuna jambo nataka kuniambia. Ni jambo gani hilo mke wangu?
Kwa mume wangu, ina maana una shauku kubwa ya kutaka kufahamu hilo jambo.
Hata kama ungelikuwa ni wewe mke wangu, lazima ungelikuwa na shauku ya kutaka kujua. Maana tangu naenda shamba mpaka narudi, kichwani mwangu naliwaza jambo hilo.
Basi kwanza nakuomba shusha pumzi yako, pili ndio nitakwambia hilo jambo.
Haya, nishashusha pumzi tayari mke wako. Nasubiri uniambie hilo jambo.
Mume wangu, kwanza nina furaha kubwa sana katika moyo wangu. Pili, furaha nilokuwa nayo nataka nikushirikishe mume wangu ili nawe upate furaha katika mtima wako.
Furaha gani hiyo? Niambie basi mpenzi wangu. Niambie.
Kwa sasa hivi natakiwa ufahamu mkeo ni mjamzito. Nina ujauzito wa miezi 3 mume wangu.
Ina maana una mimba? Unasema kweli mke wangu?
Ina maana hauniamini mume wangu?
Hapana, sio kama sikuamini.
Ila ningependa uwe mwaminifu mke wangu. Maana unajua mimi nakupenda sana wewe. Na wewe ndio kila kitu katika maisha yangu kwa sasa. Nisingependa ajirudie yale yalionikuta mwanzo.
Niamini kwa hili. Naongea hivi nikiwa na akili zangu timamu na ni maneno yanatoka katika ulimi wangu. Mkeo ni mjamzito mume wangu.
Oh.
Na nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu anijalie nikutengenezee furaha ya moyo wako.
Nanyanyua mikono yangu kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa zawadi hii. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Asante.
Umeona bwana, ndugu yangu, mimi nimekuita hapa bwana na jambo. Unajua sisi ni watoto wa kiume. Na wewe ndio mtu pekee hapa kijijini ambaye mimi namwamini kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi bwana nataka nisogee mbele kidogo. Unajua katika utafutaji wa maisha mtu huwezi kuganda sehemu moja. Na sasa hivi shemeji yako ni mjamzito. Kwa hiyo nataka nisogee mbele kidogo. Pia mbali mimi nitakapokuwa nitakuwa napata mawasiliano ya karibu kabisa kupitia wewe. Nakuamini sana rafiki yangu.
Kweli kabisa ndugu yangu unachokiongea, na mimi tu nikwambie kwamba katika swala hilo la mimi kumwangalia shemeji, hapo ondoa shaka. Mimi hapo naweza. Nitakuwa nakaa namwangalia shemeji na hatopata tatizo lolote lile. Mimi nitakubali nishinde njaa, lakini muangalie shemeji. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unaenda mjini, sisi tukutakie baraka tu na neema.
Si unajua yule bwana kazi yule mburumundu yule?
Kile.
Ehe, amenitafutia kazi mjini. Yeye mwenyewe anauza mahindi, lakini kaniambia mimi kuna kazi ofisini ya kufagia fagia. Na ndio maana naona na mazoezi ya suti sasa hivi.
Basi ondoa shaka ndugu yangu. Maadamu unaenda mjini kwa ajili ya kazi, mimi naamini kwamba ni neema. Riziki ya mbwa ipo miguuni mwake.
Eh?
Riziki ya mbwa ipo miguuni mwake. Wewe unaenda mjini fanya kazi, ndio riziki yako wewe.
Naomba Mungu huko nikienda nikutane na mapokezi yaliyokuwa sahihi yenye upendo na amani, ili hata kama nitarudi kijijini ndugu yangu nikuletee hata shati, ili shati lililotoboka toboka uachane nalo.
Sasa unaanza kuninanga.
Ah, hamna, yani nikuletee hata zawadi ya.
Kama zawadi unaniletea sawa, lakini sio mengi kwa mtoto wangu mimi naweza kutoboka toboka. Na kitu kingine ndugu yangu bwana, mimi nachoona yani kwa maelezo yote unanielezea, yani unamaanisha kwamba shemeji pia ni mwoga kukaa ndani peke yake. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kama ndugu yangu, kama rafiki yangu. Mimi nitakuwa najitolea sitari kwangu. Nitakuwa na shemeji mpaka atakapojifungua ndo mimi nitaondoka nitaenda kulala kwangu. Yaani hapo Mungu atuwekee ulinzi wa kutosha. Na na imani kwamba shemeji akiwa analala chumba hiki hapa, mimi nikilala kwetu itakuwa mbali, itabidi nilale naye karibu. Sababu nasi kuwa nalo Mungu ndani.
Bana msitoe bana muda huu.
Nani ababu? Ababu, aba acha kukumbatia, njoo tuondoke bana, muda huu.
Baba muda huu unajua sasa hivi wanafunzi wengi tutakosa tiketi pale.
Ndugu yangu, unajua tena safari za mjini lazima ujiandae sana, lazima ujiangalie kwenye kioo sana.
Ah, kuna kujiandaa.
Shem.
Sema sema.
Pesa hii.
Safi.
Nzima.
Nzima.
Naona mpo hea hea na safari nakwambia.
Bwana we, si unajua harakati hizi za kwenda kutafuta maisha mbele. Sasa lazima tumwaishe bwana huyu. Unajua sasa hivi tiketi nini tutakosa. Sasa hivi wanafunzi wote wanarudi majumbani kwao.
Haya bwana.
Mimi bila shaka shemeji ndio kanichelewesha mzee ndani. Anakianza kama njiwa.
Wewe tena.
Ya Mungu nakwambia.
Najma mke wangu, unajua mimi sina ujanja kwako. Si unajua sungura akimulikwa na tochi mbugani huwa hana ujanja wa kuona tena. Basi hivyo mimi ndivyo nilivyo juu ya penzi lako. Nakupenda wewe pamoja na kiumbe changu kilichopo tumboni. Nakupenda sana Najma. Najma, si unanipenda? Najma. My darling, my sweetie, oh. My darling, nivumilie. My darling, my sweetie, oh. My darling, nivumilie. Umaridadi so mwili juu na moyo nachangia. Umaridadi so mwili juu na moyo nachangia. Naomba unipende kwa dhati, nami nikupende my darling. Naomba unipende kwa dhati, nami nikupende my darling. Oh.
Shemeji, shemeji, wewe usilie. Mimi nimekuja kumchukua huyu jamaa ili tukatafute maisha mbele mjini, sawa? Huyu jamaa kwa sababu hali yake sasa hivi nimeona sio nzuri. Siku zote umeambiwa mpende mwenzio kabla hujajipenda, shemeji yangu. Ukizingatia we mwenyewe ni mama kijacho, nani atakusaidia baadaye kama sio sisi? Sawa shemeji yangu?
Yaani shemeji yangu usiwe na wasiwasi, ondoa shaka kabisa. Shemeji yangu mimi namsindikiza, lakini narudi tunakupote hapa bega kwa bega. Tutakupote shemeji, usilie sasa utaniliza.
Najma mpenzi wangu. Kweli. Acha kulia.
Oya, babu, tuondoke bana.
Ndio kumbatiana baba.
Shemeji wewe usiwaze. Yaani shemeji, yaani lolote totokea shemeji, mimi mwenyewe ndo nitatatua.
Bye.
Usijali shemeji.
Bye shemeji.
Sasa umeweka wapi ile nini sijui ile kaka jamani. Unajua bwana mimi nikaa hapa. Mimi sawa basi mimi nilikuwa natafuta huku. Sikuiona kabisa. Nichote maji shemeji yangu tumalize hapa.
Nipe nichote mimi
Ah, wewe shemeji. Hiyo haiwezekani wewe uchote maji. Mimi nipo. Nitachota mimi mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. Wewe tulia shemeji. Wewe niangalie.
Afshem, nikwambie kitu.
Sasa unaambia nilikuwa ila ngoja nimalize kwanza, ngoja kwanza. Unakwenda kuniambia vitu vitamu tamu shemeji, mimi napenda kweli vitu vitamu vitamu wewe. Na yeye niambie shemeji yangu.
Ujue sasa hivi mimi nimekuwa ni mtu wa furaha sana. Tena nina furaha mno. Si mimi tu, hata kiumbe changu tumboni na imani kina furaha kama furaha aliyokuwa nayo mama yake. Tangu mume wangu aondoke, kwa miezi yote hiyo mpaka hivi sasa, wewe ndio umekuwa kama baba katika hii familia. Nashukuru sana shemeji yangu. Nashukuru kwa kuwa karibu na mimi kwa kipindi chote hiko.
Ndio.
Yaani mpaka huyu mtoto huku tumboni akisikia sauti yako kinanipiga mateke, maana najua huyu baba sasa hapa kaingia.
Basi shemeji ukisema huzuni mama wewe.
Ah bana.
Lakini shemeji, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Yaani kwa swala wewe kupata furaha, swala sio la kupata amani na kiumbe huko tumboni. Yaani mimi shemeji yuko juu yangu mimi. Yaani kwa sababu nikikumbuka ndugu yangu babu wakati anaondoka aliniambia bwana na kuachia shemeji yako naomba mlinde kwa hali na mali. Na kweli mimi natimiza wajibu. Shemeji ukienda huko sokoni nipo na wewe nyuma. Shemeji unaenda kisimani nipo na wewe. Shemeji anaenda kukata kuni nafuata nyuma nyuma. Shemeji anaenda chooni na mimi nipo nyuma. Ah, chooni tena.
Hadi chooni.
Shemeji chooni unaenda peke yako bana, kuniambia. Wewe akija kusikia hata ni yule bwana. Yaani shemeji popote mimi nitakupeleka. Na kitu ambacho kujui shemeji yangu. Mimi na yule bwana babu. Yaani sisi tangia tuko wadogo hivi.
Kwanza tulikuwa tunapendana vibaya sana. Tuko kama ndugu, yani kama marafiki, tumezidi tukapita kwa ndugu, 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 nduguni. Yule bwana sasa kwa nikitaka kitu hiki kimoja. Mnakuta mchana, yani siku mmepika chakula. Hapo kwa anategea toka vile mmepika bwabwa, labda ni nyama, labda maharage, wali ndondo. Yule bwana yule kama mmetenga sinia chini, anakuja anapanda kwenye sinia anakojoa. Yaani mpaka leo kwa mimi akiniambia kitu bana, shida yake shida yangu, shida yangu shida yake yeye. Ndio mimi nikaona kwa jambo hili mimi naliweza. Ndio nikasema kama baba mdogo.
Nashukuru shemeji yangu. Yaani kwanza hiyo matani yako ndio anifanya muda wote niwe na furaha mpaka nakumisi. Wewe hata ukiondoka uga na nini?
Bwana shemeji una vituko. Pambana juu yako kwa kila hali na mali. Shemeji yo shemeji. Ya Mungu ananikosha shemeji yangu.
Shemeji, huyo nani? Nini sasa? Wewe ndo baba.
Yaani unaniambia nini sasa huku umeona?
Wewe ndo mama, tulia.
Au chura? Kama chura tunachoma choma.
Hamna kitu bwana.
Shemeji umenitisha wewe. Basi mzee nikajua bonge la chura.
Basi sawa bana, chota maji. Mimi mwenyewe nishachoka.
Basi usijali shemeji yangu. Yaani hapa nachokufanya na malizia kujaza madumu hapo tuondoke nyumbani. Na imani kule nyumbani kule kisamvu kutoka tayari kimeiva. Shafika shemeji yangu. Upo huku shemeji. Sasa shemeji yangu bwana, maji hayo hapo. Hapa sasa nataka nifanye mpango niende kwenye mizunguko yangu. Sasa nakupangia masharti shemeji. Siku ingili nakupangia. Hili dumu hili. Hili utatumia leo na kesho. Alafu ile lingine kesho na kesho kutwa. Sababu naweza nikachelewa kurudi hapo mambo akawa mengi hapa.
Bana.
Nini sasa shemeji?
Sasa hiyo kesho sasa sijui kesho kutwa sasa mimi hata atanichekesha nani?
Du. Kweli nishasahau inabidi uchekeshwe. Hilo swala kuchekeshwa shemeji usijali. Niachie mimi. Mungu akipenda kwenye mizunguko yangu napoenda, kama sio leo, nikiwahi kurudi leo basi itakuwa ni leo leo leo. Na kama nikichelewa hapo itakuwa ni kesho au kesho kutwa.
Ai.
Lakini lazima nije nikuchekeshe shemeji yangu. Yaani kuchekesha mimi ndio jukumu langu na ndio wajibu. Ucheke muda wote, mcheka kidogo. Tena nione mwanya. Shemeji jisahau una pengo una mwanya. Nini tena shemeji?
Bwana.
Nimekutania tu kidogo shemeji yangu, nataka kutaniwa. Bwana cheka tena. Hapo hapo hapo. Basi shemeji, mimi niwache mizunguko yangu.
Ai.
Mungu akipenda hapo nitakuletea hata kisamvu au magimbi. Sawa.
Mama.
Shemeji. Shemeji.
Oh.
Shemeji uko wapi tena? Bwana mwamu huyo.
Vipi mbona yeye?
Yaani bwana shemeji yangu hapa napokuambia unaona hivi mbio mbio zote hizi kwa sehemu kwanza naelekea. Lakini ukiacha huko na kwenda shemeji. Bwana na bonge moja la ujumbe amazing shemeji yangu kwa ajili yako.
Bwana, njoo niambie.
Yaani ujumbe sio kuambia saa hizi shemeji. Naenda kwanza nikirudi nakuja kukwambia.
Njoo bwana.
Shemeji usiniambie kama hivyo bwana, kwa sababu ukiniambia kama hivyo mimi kuna roho mbili zinakuwa zinakaa ndani yangu. Nikamwambie au nisimwambie?
Nishakuzoea.
Lakini sasa wewe subiri hivyo shemeji, naenda kwanza huko kuchukua habari hizo habari kwa afu nikirudi nakuletea ujumbe wote.
Kwani hizo taarifa zipo huko?
Wapi huko? Huko hamna hizo taarifa. Taarifa nazo mimi hapa. Ila huko kuna vitu naenda kuviangalia angalia, naenda kufanya fanya, ina maisha nikitoka huko nikirudi. Wazungu wanakuambia nikikam nao. Tugeza nakupa habari. Wewe shemeji yangu tulia. Usiwe na wasiwasi. Yaani nikukute usitoke.
Niende wapi?
Basi sasa ngoja mimi nikimbilie chapu narudi sasa hivi. Yaani kama gari ya jeshi. Hiyo. Subiri narudi shemeji.
Shemeji. Shemeji. Upo huku shemeji? Mwamu huyo. Bwana shemeji, na imani kwamba ukiniangalia tu kwanza utatabasamu, utacheka.
Mara kwanza nicheki. Vipi mwanzo tunayo mizigo yaya?
Shemeji, unaona kabisa mimi nimetokea kimjini mjini. Yaani hapa shemeji nanukia utuli wa mjini mjini. Hapa hapana yenyewe nimependeza. Yaani kila ninapotembea mimi nasifiwa. Vani leo umependeza. Shemeji. Wewe sikwambie mtu shemeji. Nilikwambia mdole kwamba naenda hivi kuna sehemu naenda kufuatilia mzigo fulani. Mizigo yenyewe ndio hii nimebeba hapa shemeji yangu.
Hata hilo begi si jipya hilo jamani.
Wewe shemeji sio jipya tu, mliangalia begi. Licha ya ujipya, begi lina sura ya mjini mjini. Nanukia mjini mjini. Nisiwe mnafiki, mshika niliangalie begi. Shika begi shemeji, unaogopa begi la mjini? Basi nitalivaa mwenyewe begi langu.
Subiri kwanza nimekumbuka. Lete ile begi.
Pokea begi shemeji.
Wewe hapo uliniambia sijui kuna ujumbe wangu. Haya nipe.
Yaani shemeji hilo swala dogo sana kwangu. Lakini kabla sijakupa ujumbe ambao nilikuahidi, shemeji yangu nataka tucheze mambo fulani ya Kihindi Hindi.
Ai, yani wewe.
Tunaonaga tu kwenye TV Wahindi. Leo nataka nione je nitaweza. Kitu cha mwamvuli iko.
Picha lina.
Dan dan dan. Akamsogelea pale.
Yaani wewe shemeji yangu.
Wow. Hii hapa hii.
Adamu na Eva, mapenzi yao si kitu kwetu kama kufa kuoza. Nishageuka mifuvu kwako, haramu sina fedha. Nawakilisha mapendo kwako, kidume na legeza. Nawakilisha upendo wako.
No.
Mikono na macho yangu na inyanyua mbinguni, kumbembeleza Mungu hani ubaki na mimi. Makopa naona makopa, makopa naona makopa, makopa naona makopa, naona makopa kwako, makopa naona makopa. Ni faraja sana kwangu kukuta katika hali kama hii. Nakupenda sana Najma.
Kupenda pia mume wangu.
Asante kwa kunipenda.
Mungu umekuwa mzuri.
Yeah. Unajua mjini huwaga hapa ongopi. Siku zote mjini ni sehemu ambayo ina mchanganyiko wa watu wengi sana. Lakini kitu ambacho mimi kilikuwa kinanifanya niwe makini pindi napokumbuka jina lako. Ama hakika nakupenda sana Najma. Nilikuwa nakuota kila siku nenda kwa Mungu. Na ndio maana leo nimerudi kijijini hapa.
Penda mume wangu.
Nyinyi mapenzi yenu kama njiwa. Mnanitia wivu.
Ehe. Na wewe mwenzetu.
Nini tena?
Uliniambia kuna ujumbe wangu. Haya.
Basi shemeji, jinsi ulivyoanza shemeji mpaka umenitisha. Yaani kaja ndo yale mambo kama kaida kwanza kunichamba. Maana shemeji unachamba wewe. Pana kucha hapa. Sasa bwana shemeji yangu kweli. Nilikwambia bana mimi naenda hivi narudi na ujumbe wako amazing. Si ndio? Na nisikuchoshe wala nisiwe mnafiki. Shemeji, nisiwe mnafiki juu yako kabisa. Yaani ninavyoongea mimi na wewe hapa, ujumbe wako ndo huu.
Unajua nini mke wangu? Unatakiwa umzoee sana huyu bwana. Unajua Vani ni mtu ambaye anapenda sana makuzi na masiara. Vani boy aka Nipa aka Libeneke.
Ndiyo mimi. Mimi yote yangu hayo. Yaani hapo bwana wewe majina yote umenipa ndugu yangu, mimi nimeyapokea. Yote ni furaha ndugu yangu wewe.
Na zawadi zako nyingi sana. Kwa hiyo jioni nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Uje uchukue zawadi zako na wewe.
Kwa hiyo niende kwanza baadaye ndo nije kuchukua zawadi.
Mtoto leo acheki.
Hapo baka amekuja sasa atanichekea mimi leo. Ngoja tuone. Apiko apiko. Apuche puche.
Na huo mwamvuli itakuwa ni zawadi yako.
Jamani, huu mwamvuli kwangu. Yaani sasa hapa tutakuwa tumefanya bonge moja la zawadi. Tuone je kweli una bwana.
Tunaenda huku. Wakati wa kurudi unakimbia. Yaani nakwambia kabisa unarudi kwa kukimbia. Yaani uvivu wako mimi sitaki hata kuona. Yaani tunarudi unakimbia.
Twende.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Na nataka uruke ruke. Ah. Subiri basi kwanza. Wewe umeanza masiara yako. Subiri mke wangu. Subiri kwanza basi, subiri. Subiri. Ngoja, unasikia uchungu? Sogea kwa mbele kidogo basi ukae kwa hapo hapo njiani. Subiri. Kaa kwa hapo chini. Kaa kwa hapo. Njoo, njoo, njoo. Pole sana. Subiri basi mke wangu. Egemea hapo. Mke wangu. Subiri basi mke wangu. Subiri nenda nikamwite Vani sasa hivi nije kukusaidia. Sawa mamangu? Narudi sasa hivi. Vani, nyanyua baskeli.
Sawa sawa, twende haraka haraka.
Mke wangu, jitahidi.
Mweke shemeji, mweke.
Jitahidi mke wangu. Jitahidi.
Twende shemeji, jitahidi, jikaze shemeji yangu. Pole. Ngoja nikushikilie basi tuondoke. Twende shemeji. Jitahidi baba. Hapo fanya haraka basi mpandishe hapo. Taratibu shemeji. Pole shemeji, jikaze. Pole.
Inauma.
Shemeji, jitahidi sasa, tunafanyeje?
Au kajigonga na chuma huyo.
Angalia. Bana, mpeleke haraka haraka bana. Shemeji panda, jitahidi, pole pole, sawa, jitahidi. Twende. Twende hapo mweke hapo. Taratibu shemeji, tuondoke. Taratibu.
Geuka mbele.
Ngoja nigeuke. Shemeji msijali. Pole shemeji. Taratibu, taratibu mama. Taratibu sasa.
Haya, pole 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 pole.
Mtoe kidogo.
Pole mwali wangu, pole.
Shemeji jikaze, shemeji yangu.
Pole pole. Pole.
Taratibu, taratibu shemeji, taratibu. Jikaze shemeji, pole pole mama.
Pole pole.
Taratibu. Nani ya babu? Sasa mimi ngoja nirudishe baskeli ili wewe simama na mgonjwa hapa.
Pole pole.
Sawa. Ila nakuja fast, narudisha tu baskeli narudi. Sawa.
Mama Mkunga.
Hongera sana baba.
Asante sana mama.
Mkeo keshajifungua salama kabisa, yeye na mtoto wote wazima.
Nimepata mtoto wa jinsia gani?
Mtoto umepata dume mwenzio.
Wow!
Umepata dume mwenzio.
Mama Mkunga, asante sana.
Naam.
Unajua nyinyi wakunga mpo kwa ajili yetu sisi wa Afrika, kwa ajili ya kutunza mila na tamaduni zetu.
Ni sawa kweli baba.
Acha niende nyumbani nikajiandae kwa ajili ya kuja kumchukua mke wangu.
Hapana, hebu mwache siku ya leo mpaka kesho jioni njoo mfate apate nguvu kidogo ya kuweza Kutembea.
Basi ngoja nikamwandalie chakula mke wangu.
Haina shida.
Sasa niitwe baba. Nastahili kuitwa baba sasa. Asante Mungu kwa neema zako. Asante Mungu kwa baraka zako.
Usiache kubonyeza alama subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.